Yes, ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa kuyaangazia yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti hii leo, ikiwa ni Aprili 9 mwaka 2025, siku ya Jumatano, siku ambayo ni njema, siku ambayo ni nzuri. Yes, kwa pande zote mbili naweza nikasema hivyo, si ndio?
Of course, yeah, tuko sawa.
Pande zote mbili umeelewa?
Naelewa kwa maana unamaanisha upande wa kwangu mimi na upande wa kwako wewe pia.
Na wako safi, uko vizuri sana.
Au labda unamaanisha pande nyingine.
Basi tuende na hizo kwanza, kwa sababu pia nazo pia ziko sawa.
Yeah. So mapande yako mengi.
Alafu zingine ni yako, yes.
Inategemea pande gani unalizungumzia.
Na pande gani umeamua kukaa? Wewe umeamua kukaa kwenye pande hili.
Sawa sawa. Nimeamua kukaa kwenye pande la uzima na wa afya njema.
Yes, naamini pia nawe mtazamaji uko vyema kabisa. Kama sivyo basi Mungu akufanyie wepesi. Sisi kama kawaida yetu inapofika asubuhi tunakutana hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti, kurasa za mbele, vivyo hivyo kurasa za nyuma.
Naam.
Mimi ni Justin Kosan. Siko peke yangu. Mwenzangu ni Leto Matwani.
Naam, naam, naam.
Vipi bwana?
Mimi niko sawa kabisa. Tuko na magazeti mbalimbali na mimi nitapita na gazeti linaitwa Nipashe Mwanga hili hapa.
Yeah, mimi nitapita na gazeti la Mwananchi Tanzania ambalo pia nalo tuko nalo hapa, lakini pasi na kusahau kwenye habari za michezo na burudani tupo na gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani ambapo hii leo limeng'ara kweli kweli.
Limesheheni, limenona.
Yeah, safi sana.
Safi sana, yeah.
Sawa. Sawa, basi bila kupoteza wakati tuanze kuangazia kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za mbele, nikianzia na gazeti la Mwananchi Tanzania. Kurasa wake wa mbele inasema hivi: Dr. Malisa aiburuta CCM mahakamani, awasilisha maombi akitaka wanachama wake ulindwe ili aweze kupinga mchakato wa uteuzi wa mgombea urais na mgombea mwenza CCM, akidai katiba ilivunjwa.
Kwa hiyo bwana ameamua kuipeleka
Kaiburuta CCM mahakamani, akidai kwamba mchakato wa uteuzi wa mgombea urais na mgombea mwenza wa CCM katiba ilivunjwa.
mahakamani. Kuna nukuu hapo, pitia kabisa afu tukifunga tu.
Sasa huyu Godfrey Malisa anasema hivi: ninakusudia kufungia maombi kufungua maombi kupinga utaratibu uliotumiwa na CCM baada ya kufuata taratibu zinazohitajika ikiwa ni pamoja na kumpelekea notice rais.
Ndio.
Mmeona?
Yes.
Kumbuka kwamba kwenye mkutano mkuu wa CCM ambao ulifanyika kule Dodoma katika maadhimio ya chama ambao wenyewe walikubaliana, waliamua kumpitisha Rais Dr.
Yeah. Sawa.
Samia Suluhu Hassan kugombea tena. Waliamua kumpitisha pia mwenza wake, si ndio? Naye pia kugombea tena. Sasa kilichopo pale
Baadhi alitangazwa Nchimbi.
Nchimbi, yes, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na
Bwana Philip Mpango alisema atapumzika kidogo.
yes, na Nchimbi yeye aliteuliwa mara baada ya mzee mwenyewe kuomba akae pembeni.
Kusi apumzike kidogo.
Sasa kinachoonekana na ni kwamba yeye Dr. Malisa anadai kwamba mchakato wa CCM miaka yote kwenye uchaguzi mkuu huwa unapigwa uchaguzi pale ndani kwanza, unapigwa pale.
Mchakato uende.
Yes, unakumbuka mchakato wa mwaka 2015 ulikuwa ni wa moto sana, mpaka hayati Dr.
Kabisa.
Magufuli anapita pale, ilikuwa ni balaa, mpaka tatu bora inaingia pale kidume peke yake.
Moto. Mtiti. Na ilikuwa ni ngumu kutabiri nani sasa ataenda.
Nani sasa ambaye sasa ule mchakato ndo ambao Dr. Malisa anautaka.
Anautaka. Yaani msituetee tu kwamba mzee Kosan tena mwenza bwana Matwani pale.
Kwa nini hivi tayari bwana aende? Leta mchakato, ndo kinachozungumzwa hapa sasa.
Kwa hiyo ameona bora waburute tu.
Amesema na anajua kwamba ili jambo ni zito.
Apeleke jambo mahakamani.
Amesema hivi anataka wanachama wake ulindwe.
Asante. Sio kwamba anapeleka hayo mambo baadaye mteka pembeni.
Baadaye muondoe. Nilindeni. Umeona bwana?
Sawa.
Sawa, sasa habari hiyo utakwenda kuisoma zaidi ukurasa wa 4. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine hapa ukurasa wa pili anasema Samia awaondolea visa watalii kutoka Angola. Sasa Angola ni rasmi kuingia Tanzania.
Mambo mazuri free.
Mhm.
Na hapa kuna habari picha inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na viongozi mbalimbali mara baada ya kuwasili katika ikulu ya Rwanda kule nchini Angola jana.
Mm.
Sawa, lakini kuna habari nyingine hapa inasema Mchome azidi kuichoma Chadema kwa ofisi ya msajili.
Eh.
Mchome azidi kuichoma Chadema
Mhm. Mm.
ofisi ya msajili.
Yeah. Mhariri bwana naona amecheza na maneno hapo.
Umo umo Chadema.
Mchome ameichoma. Yeah.
Sasa unaambiwa sakata la Lembrus Mchome ambaye ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mwanga limechukua sura mpya baada ya kada huyo kuiandikia barua tena ofisi ya msajili wa vyama vya siasa akitaka viongozi wa juu wa chama hicho kubatilishwa.
Mm. Da.
Bwana we.
Pameanza kufuka moto bwana.
Pale pazito.
Mpaka unataka viongozi wa juu wabatilishwe.
Wakati tunaizungumzia G55
G55.
kuna haya mengine sasa.
Nilichogundua kuna vitu vinaendelea pale pale ndani.
Pale.
Kuna vitu vinaendelea.
Sasa
Yaani wenyewe hawajasimama kwenye umoja kwamba tuondoke na hii alafu iwe hivyo. Unakuta hapo hapo kwenye no reforms no election.
yes.
Kuna mambo mengine pia ambayo yanaendelea.
Kuna kauli moja ambayo alizungumza Marisela jana kwa wakati tunasoma gazeti la Mwananchi.
Mhm. Ndio.
Alisema kwamba huu, yani hili jambo limekuja kwenye wakati mbaya sana.
Mhm.
Yaani kwenye wakati ambao chama kinatakiwa kiwe pamoja kukubaliana mbinu za kutumia kuweza kushinda uchaguzi, ndio wakati ambao matabaka yanatokea.
Mm. Mm. Kwa hiyo pengine chama kinaweza kikasimamisha labda twende na hii, lakini kuna wengine wakaipinga ile pale, lakini kwenye vikao wanahudhuria.
Afu kuna wengine wana
Sasa kwa nini wasizungumze kwenye vikao ndani?
Kuna kauli pia kama ukifuatilia wakati napitia pia kwenye mitandao ya kijamii jana, kwenye ukurasa wa Twitter kuna moja ya viongozi wa Chadema, yeye alikuwa anamuuliza alikuwa anauliza baadhi ya wale memba wa G55 kwamba wakati tunaenda kwenye kikao cha kupitisha hii no reform no election,
Kwa nini waje wapingane huku nje? Yeah. Ndio. Mhm. Yes.
nyinyi mligoma kuja kwenye kikao.
Aha. Kwa pamoja kwa moja hapo wako tofauti na msimamo wa chama.
Na cha ajabu yes, kwa maana tangu kikao kinaanza cha kujadili no reform no election, kuna watu hawakwenda, na ndo hawa hawa ambao
Aha. Kuna watu hawakwenda. Wanatajwa kuwa kwenye hiyo G55. Hapo sasa nishaelewa. Nafikiri twende.
Umeona? Ndo mambo kama hayo. Sawa, habari ipo ukurasa wa 16. Lakini mtandao wa X kuwabana watumiaji wa majina feki.
Mhm.
X unatumia mtandao, unatumia jina gani?
Na natumia leto_matwani.
Ah, okay.
Yeah, nafikiri hiyo lengo ni kwamba kuna watu wanaenda kucomment vitu vya hovyo sana wakiamini kwamba wao wanaingia kwenye account ambazo ni fake.
Vya hovyo. Sasa kama
Kwa sababu wanajua kabisa bwana Kosan, wewe utailinda brand yako, utalinda stara zako, utalinda kila kitu, au utaenda pale ukaandika andika utumbo. Lakini sasa ili tukupate upande wa pili wa bwana Kosan akacomment utumbo utumbo kwenye baadhi ya tweets za watu akiweka pale, ndio unaingia kwenye account tofauti.
Kwamba huyu ni kosa, ni huyu ndo ana comment hivi.
Kwa sasa bora wabane, kwa maana itasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Sawa.
Kama unaweza comment na account yako yenyewe unaitumia yenyewe, tandika utumbo hapo, subiri na wewe kijana.
Ndiyo, na hii tukuone. Shusha vitu tuone. Na kuna wengine ambao wanapenda kutumia brandi za watu. Watu wamepambana pale kuitengeneza Leto Matwani.
Yeah.
Alafu kuna mtu tena naye anajiita pale official, tena yeye anaweka official Leto Matwani.
Yeah.
Alafu watu wanasema huyu sasa ndo official huyu. Kwa hiyo
Sasa au unamchanganya mtu ajui mwenyewe ni yupi, kwa sababu kuna unaweza kuingia kwenye account na usijue kabisa moja kwa moja akatumia hiyo.
anamchanganya tu. Ukisearch wewe ukiingia pale Twitter ukiandika tu Diamond Platnumz wako wengi.
Utakuja kina Mondi kama 100.
Umeona sasa?
Sasa kujua official ipi, kwa sababu hata hizo blue tick zinauzwa, watu wanalipia tu.
Sasa hivi zinauzwa simple.
Kwa hiyo sio issue, yani blue tick sio kigezo cha kusema kwamba nimeshamaliza ile jambo lake la.
Sasa hii ni peji yake. Sasa nafikiri hivyo vyote ndo vitakwenda kuondolewa sasa.
Yeah.
Sawa, lakini kuna habari nyingine hapa nasema mvua zaleta madhara Mwanza, Lindi na Morogoro. Habari ipo ukurasa wa 3, wakati mvua zikiendelea kunyesha huko.
Yes sir.
Moja kwa moja barabara pia zinapata athari. Okay, mvutano wa China na Marekani kuzidisha kilio kwa Afrika. Ni habari nyingine ambayo ipo ukurasa wa 5, na mimi nihitimisha hivyo kwenye kile ambacho kimeandikwa kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania hii leo.
Sawa, mimi nimeshika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na Wameandika habari mbalimbali pia, na hii ni kurasa za mbele. Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuandikwa hapa, mzee, ni tuweke nukta kidogo tu discuss.
Ndio.
Mchele, mahindi, maharage bei juu. Dar es Salaam iko juu zaidi kwa bei kitaifa. Profesa wa uchumi atahadharisha tuendako. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Bana, imetoka tahadhari hapa tunakoelekea ni wapi, kwa sababu bei ya mchele, mahindi, maharage bei ziko juu, hususan Dar es Salaam ndio inatajwa hapa kwamba iko bei kitaifa.
Mche kubwa hapa Dar es Salaam mchele kwa maana yake
Kitu cha ubweche wali ndondo ndio kwa upatikani sasa hivi.
na ndo upolo mtamu kuliko wote.
Da!
Hebu hizo bei kwanza tuzisikie.
Ulipokeaje hili? Aha, twende kwenye bei eh? Inataja kwamba kwanza tunukuu kwanza ambacho amekisema profesa hapa, Profesa Semboja anasema watu wengi wanahamia mijini wakidhani kwamba kuna fursa nyingi, badala ya kubaki vijijini kujikita na kilimo ambacho kimekuwa ni fursa ya kujikwamua kiuchumi.
Ndio.
Watu wabaki vijijini walime.
Haya. Wakulima hamna.
Watu wamehamia mijini sana wakiamini huku kuna fursa nyingi sana.
Ndio.
3700 wastani wa bei kwa kilo ya maharage katika masoko ya jiji Dar es Salaam. 3700 kilo moja. Hiyo ni maharage.
Kilo moja. Hiyo ni maharage.
3000 wastani wa bei kwa kilo ya mchele katika masoko ya jiji Dar es Salaam. 3000 kilo moja ni 3000.
3,000.
Kwa hiyo ukitaka kilo moja ya maharage na kilo moja ya mchele andaa 6700.
Hapo bado hujagusa mafuta.
Wastani wa bei kwa kilo ya mahindi katika masoko ya jiji Dar es Salaam ni 1100.
Na unga hapo sasa hivi ni 1,500.
Tunatoboa.
Turudi tukalime.
Samia aondoa visa watalii kutoka Angola, akubaliana na rais wa nchi hiyo kuimarisha uchumi, usalama pia. Ukurasa wa pili, habari hiyo utaipata kwa undani zaidi.
Ndio.
Baada ya kusini, mvua ya kata mawasiliano ya Mwanza na Shy Town, kwa maana Shinyanga.
Okay.
Wameandika Shy, sijui kashangaa kuona Shy, Shy wapi? Shy Town.
Shaitan.
Hiyo ni Shinyanga.
Shinyanga.
Yeah, habari kamili inapatikana ukurasa wa 3.
Ndio.
Bana, tiba ya figo, serikali yachukua hatua 4 kupunguza gharama. Hii ni moja kati ya habari njema pia. Sasa kama serikali imechukua hatua 4 kupunguza gharama, hiki ni kitu kizuri pia.
Yeah, okay.
Maana tunaona kuna watu wanaenda mpaka India, wanaenda wapi? Unajua tatizo lilikuwa ni kubwa sana.
Yeah, kwa kiasi kikubwa sasa hivi kwenye sekta ya afya tumerahisishiwa kiasi kikubwa sana. Vitu vingi ambavyo vilikuwa lazima usafiri uende nje, lakini sasa hivi imekuwa simple hivyo.
Yeah.
Na serikali inavyozidi kutujali, licha ya kutuwekea huduma karibu, bado pia wanaendelea kupunguza kuhakikisha kwamba gharama zile zinakuwa nafuu ambazo inaweza kuwa pia affordable kwa kila mtu, si ndio?
Yeah. Yeah. Sawa sawa. Wiki ya afya, serikali yatamba mafanikio kudhibiti magonjwa tishio. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 5.
Ndio. Ndio.
Lissu Lema waitaka na Mtumbo kwa vuguvugu kuzuia uchaguzi mkuu.
Hey.
Ukurasa wa 3, habari hiyo utaipata kwa undani zaidi. Lakini msaada kisheria, waziri aagiza uchunguzi na kesi vianze upya. Ukurasa wa 7 imeandikwa hapo.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Kwa kurasa za mbele kwa hapa hapo kwa haraka mimi nime close.
Wewe umemaliza.
Labda tugeukie huko.
Ndio.
Twende kwako, tuanze kwako.
Sasa mimi nakuletea gazeti la Mwanaspoti kata kia michezo na burudani, ambapo lenyewe hii leo limependezeshwa na habari hapa inasema mastaa Simba wanasemaje?
Ndio. Sawa sawa. Wanasema vipi?
Mukwala aanze, kila asisti yatengewa mamilioni. E bwana.
Bwana master, yani kwamba hiyo ni sijaelewa master. Ina maana ni wale wachezaji wenzake, sio kocha amepanga aanze nani nani asianze. Kwa maana hiyo ni pendekezo la master wenzake, bwana Mukwala au maana yake nini?
Sasa hapa hata mastaa pia nao hawana hiyo. Oh, kwa maana ya wachezaji wa Simba. Hapa mastaa Simba ni wale ambao walishawahi kutamba Simba.
Aha. Kwa wapishe kidogo, wamwache bwana Mukwala afanye maajabu.
Wale ambao walishatamba Simba wamesema kwamba
Aha, kwa maana ma legend wakongwe hizo kazi.
hapo umenipata. Wanasema kwamba Mukwala aanze, kwamba yule bwana hamtaki au
Sawa sawa. Mwaga mwaga mchele bwana nani? Maana wanakopo wengi kule mbele.
si yule bwana bouncer.
Na kuna bwana Ateba pale, kuna bwana Mpanzu pia.
Basi kwa nini ninavyosema bouncer uelewi baba?
Kwa sababu pia bwana Kibu pia tumbavu tumbavu tumwingi tumwingi ule mtu.
Kibuneba.
Ana mishuti yake yule bwana yule.
Haya, sasa unaambiwa hivi.
Anachanganya kwenye 18.
Okay, ile siku ilikuwa inasubiriwa kwa hamu ni leo.
Leo siku nzito sana. Inaweza kuwa nyepesi na inaweza kuwa nzito.
Siku ambayo
Inategemea na game yenyewe itaendaje.
game yenyewe. Alafu kuna namna fulani hivi ofa zimekuwa nyingi kiasi kwamba mpaka napata wasiwasi, unajua kwamba inawezekana hizi zikawachanganya watu wachezaji.
Yeah. Kweli mimi nafikiri ni wangebaki kama siri tu hivi alafu wakawaacha wenyewe. Nimepata nafasi pia kuweza kumsikiliza nahodha wa Simba Mohamed Hussein alikuwa anazungumza kwamba hata wao wenyewe wanaijua kwamba wanaitaka hilo jambo lakini wao wenyewe wamecheza kwa muda mrefu sana kwenye hiyo hatua, hususan yeye amekiri kwamba amecheza kwa muda mrefu pia.
Yeah, Mohamed Hussein. Yeah. Yeye mwenyewe na amewaambia wenzake pia
Anaamini kwamba kina Mutale na wengine kina Tebo wameletwa ili kuwavusha hatua hiyo walikuwepo waende hatua nyingine pia. Sasa tayari wenyewe wanajua kwamba bana tunataka twende hatua nyingine. Sasa unapotia 500, unaponunua goli moja kwa 10, kuna mtu kati ya 10
milioni 100. Kuna mmoja ananunua 100. Kuna mtu kati ya
100. No?
100, alafu kuna mama yeye kati ya milioni 10.
Mama kati ya milioni 10 ametoka kwenye milioni 5 ameweka milioni 10.
Alafu kuna mwingine kati ya goli la ushindi milioni 10. Alafu kuna mwingine kasema atakayefunga goli la ushindi kwa maana ya goli la tatu naye ana hela yake.
Kwa hiyo kama ni michele imemwagika hivi, almost kama inaweza kugusa B kule.
Inafika.
B inafika
Kumbuka hapo tena kuna hela nyingine ukishavuka ambayo CAF anakupatia.
hatua ya nusu finali.
Nusu finali.
Kwa sababu robo pia tulipiga hesabu ile siku Namba fulani imenona hivi. Kwa hiyo unaamini kwamba hizi namba zitawachanganya wachezaji?
Umeona sasa? Kuna namna fulani hivi tumeviona hivi vitu kwenye I know kwamba Simba ni giant na haya mashindano ameshiriki kwa muda mrefu, ashapata ofa nyingi, wanajua namna ya kuenda na shauku kubwa pia wanayo wenyewe ya kufikia ile level, kwa sababu level fulani ukicheza sana unachoka, si ndio?
Wanajua namna ya kuenda nayo, yes.
Kwa hiyo kuna namna fulani hivi unahitaji ufanyeje?
Uvuke uende hapo.
Uvuke, yeah.
Lakini Simba amekuwa na utaratibu wa kuweza kutafuna mizoga mingi sana na kutafuna mifupa mingi sana, lakini mfupa wa Farao kwake kama unamchanganya hivi. Tutaona leo kwamba mifupa ya Farao.
Nikukumbushe tu kwamba mara mwisho Simba anafika nusu fainali ya anavuka hatua ya robo fainali, alimfunga pia mtu kutoka kwa Farao Zamalek.
Alimtafuna Farao. Kwa mafarao anatafunika.
Nimesema tu mara ya mwisho, na leo pia tuko na
Ndio kwa maana wanatafunika mafarao.
dakika 90 zitazungumza. Huu mchezo ni saa 10 jioni pale dimba la Benjamin Mkapa, Simba na Al Masry. Sisi tunasubiria kwa hamu, lakini unaambiwa kwamba Simba inatakiwa kujipanga sawa sawa na kuishi kwa akili kubwa za mwamuzi wa mchezo huo ambaye anaitwa Jindo Luis.
Huyu anamwaga kadi tu.
Yeye anatoka Benin pale. So kizobaa.
Huyo jamaa ukiangalia record zake anamwaga tu kadi.
Sawa, unaambiwa kwamba vita mpya Faisal na Pacome, habari ipo kurasa wa pili. Wakati tunashuhudia mbungi kali kesho pia kuna jambo lingine pale Azam Complex majira saa 1 usiku, pia ni mechi ya kuitazama hii.
Jambo la Simba kwa jambo.
Sawa, lakini
Hiyo pia inataja kukuwepo na majeruhi wengi pia hiyo timu ya Yanga.
sasa
Bwana Aucho tayari ishakuwa confirmed Washasema wenyewe.
yeah, ngoja tusubirie tuone.
Bwana Baka pia ai amepigwa pini ya mchezo mechi 3. Hii pia anaikosa hii.
Bwana we. Sawa. Kurasa wa mbele nadhani umependezeshwa hivyo.
Amependezeshwa sana na umenona sana.
Umenona kweli kweli. Wakati huo pia nikugusie ratiba za UEFA Champions League hii leo Jumatano. Barcelona atakuwa na kibarua dhidi ya Dortmund majira ya saa 4 usiku hapo, lakini pia PSG atakuwa anacheza na Aston Villa majira ya saa 4 usiku vivyo hivyo pale dimba la Parc des Princes pale. Tunafahamu kwamba jana haikuwa siku nzuri sana kwa Madrid.
Of course.
Ukimwona Leto anaitikia hivi ujue kwamba
Zinapigwa 3 nunge.
kuna namna fulani hivi unaitikia kwamba nilibeti hela yangu imeondoka.
Hapana, huwezi amini mzee wangu, mimi sijawahi kubeti bana. Yeah, ila naonaga tu kwamba yeah, naonaga.
Vitu vinaenda hivi.
Yaani siko interested sana na mambo ya beti.
Hauko haya tutayazungumza baadaye.
Lakini sio kitu kibaya. Inawezekana mzee wetu pana beti ananunua bando atutazame kupitia Rushuli TV. Kwa hiyo wewe endelea kubeti.
Sawa bwana, ndivyo ambavyo gazeti la Mwanaspoti limeandika katika ukurasa wa mbele. Bila shaka tugeuke kurasa za nyuma, si ndio?
Jipindue kaka.
Sawa, mimi napindua hivyo. Mwanaspoti ukurasa wa nyuma inaandika hivi: shughuli nzito.
Sawa sawa.
Unaambiwa katika kinyang'anyiro cha ligi kuu England, baada ya ishu ya ubingwa kuna vita nyingine inaamuliwa. Nani atashinda? Ndio hadi filimbi ya mwisho.
Sawa, Liverpool tayari imeshaanza kunusa harufu ya kombe. Hiyo haina wasiwasi pale juu, ikiongoza msimamo kwa tofauti ya pointi 11 dhidi ya Arsenal. Na sasa vita inayoangaliwa ni ya nani watazifuata miamba hiyo ligi ya mabingwa, na zenyewe tayari zina uhakika. Umeona?
Ndio?
Timu hizo ni zile zinazokamata nafasi ya 3 hadi ya 7. Hapo zikiwa zimesalia mechi hizo 7, lolote linaweza kutokea kwenye miamba hiyo. Tunaona bwana. Nani ambaye sasa anamfuata Liverpool kule UEFA Champions League? Sawa. Unaambiwa Aston Villa inaweza ikafuzu moja kwa moja endapo itashinda kombe la ligi ya mabingwa Ulaya, na iko katika hatua ya robo finali na leo inacheza na PSG. Wakati huo pia wengine ambao wanatazama Chelsea, Newcastle pia anatazama, Manchester City pia anatazama, wakati wa Liverpool yeye tayari kashajihakikishia. Nottingham Forest pia naye anatazama pale. Nani ambaye atamfuata Liverpool kwenye hatua ya kule kwenye UEFA Champions League mara baada ya ligi kumalizika? Wakati vita hii inazungumzwa, kuna vita nyingine ya kiatu pale pia nayo ni heavy, lakini ngoja leo niishie hapa. Mimi nimemaliza hivyo kwenye gazeti ya Mwanaspoti ukurasa wa nyuma.
Kwa gazeti la Mwanaspoti. Sawa, gazeti la Nipashe kurasa za nyuma ameandika habari za michezo, na moja kati ya habari ambayo imeweza kuandikwa, Miloud akerwa ushindi kiduchu yani kidonyo.
Dhidi ya Coastal Union.
Yeah, of course, yeah. Licha kuondoka na pointi tatu muhimu ambazo zimeendelea kuimarisha kileleni katika msimamo, kocha mkuu wa Yanga Miloud Hamdi amesema kwamba hajaridhishwa na ushindi mwembamba ambao wameupata kwenye mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Coastal Union uliochezwa juzi. Kwa hiyo hajafurahishwa kabisa, yani maana kamoko tu. Kwa hiyo anaona msifanye hivyo vijana.
Kwa Mbinde.
Yaani licha kwamba games zimebaki chache kumaliza, bado game 6 tu eh.
Yeah. Yeah. Kuna namna fulani hivi sasa hivi timu ndogo zinapocheza na Young Africans, defensive wanakuwa na discipline sana ya kudefense. Kwanza hofu ya kufungwa magoli mengi. Ukiangalia kwenye mchezo wa Coastal Union, yeah, ukiangalia mchezo wa Coastal Union namna ambavyo Coastal Union wamecheza, licha kwamba walikuwa tayari wameshatangulizwa goli, lakini walikuwa wanapoteza muda, kwamba that's satisfying kwa goli hilo, lakini hawataki kuongezwa magoli mengi.
Maana wajomba wanakutandika nyingi sana. Yeah.
Ndio kitu ambacho kipo pia.
Tufanye tutafanya, ila tuta make sure hayaongezeki hapa.
Hayaongezeki. Habari ya kufungwa, hatuwezi kufungwa hizo hapo.
Utafunga lakini sisi hatutaki yaongezeke mengi zaidi.
Yeah.
Simba hii tunavuka. Fadlu asisitiza anataka nyota wake ufunge mabao ya mapema. Ambayo dash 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 dash.
Ndio.
Magoli ya mapema. Unajua magoli ya mapema yanakuwaga hayachelewagi sana.
Na aina pia ya timu ambayo
Ndio utaratibu ulivyo, au magoli ya mapema inategemea unacheza vipi eh? Lakini kwamba kwa kocha wa Simba anataka magoli ya mapema ambayo hayachelewagi.
ya haraka haraka yale.
Yako fasta sana.
Pa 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 kipindi cha kwanza kile.
Yeah.
Yes, aina ya timu pia ambayo wanakutana nayo.
Yeah.
Kama Simba naiona kabisa tahadhari, kama Simba hawatapata goli lolote kipindi cha kwanza, mechi inawezekana ikawa ngumu sana kipindi cha pili.
Kama Simba hata goli mwanzoni.
Hatopata goli lolote dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Mwanzoni. Unajua wale wanakuja kurelax eh? Alafu ogopa mtu ambaye amekuja kurelax alafu unatafuta matokeo.
Yeah.
Tayari ana mtaji wa goli 2. Kwa hiyo inabidi umtandike 3 nunge. Sasa je, hilo jambo litawezekana?
Umeona sasa? Na kilichowakosa.
Linawezekana kwenye soka. Ila mbaya zaidi, yani wewe unabishana na mtu ambaye hataki kubishana na wewe. Unaona hizo tayari ni mood mbili tofauti hizo.
Na katika mifumo ambayo pia bado Fadlu hajaifanyia kazi sana ni mifumo ya low block. Timu ambayo ina defense. Ukiangalia Misri kule, Al Masry mfumo wao ule ule. Wana defense, wanashambulia kwa counter attack. Sasa ile defensive kama Simba walishindwa kuipasua kule.
Yes.
Asilimia kubwa sana walikosa mbinu ya kuweza kuipasua. Elie Mpanzu alikuwa anakimbia tu, final product hamna. Vivyo hivyo kwa Ahoua, vivyo hivyo kwa Kibu Dennis. Walikuwa watu ambao wanakimbia pasina pasi muhimu kwa aidha kumlisha Ateba au wao wenyewe kufanya maamuzi ya kuweza kushuti moja kwa moja golini, kitu ambacho inawezekana kwa namna moja ama nyingine kiliwanyima fursa ya wao kupata goli, kitu ambacho sisi tulikiona kwamba kulikuwa na uwezekano wa kupata hata magoli zaidi ya mawili, lakini sasa kama Fadlu hajaifanyia kazi leo pamoto pale, na jana aliweka wazi kwamba yeye anapanga mifumo ambayo ana uhakika inakwenda kuleta matokeo, ikitokea vice versa lawama ziwe kwake.
Yeah. Yeah, kabisa hiyo. Wanatoboa, wanavuka. Ndio.
Kaweka wazi.
Kavaa huo mzigo.
Kaweka kwamba hatujashinda, lawama nipeni mimi, sio wachezaji.
Sawa.
Halo. Tayari timu hiyo imetinga hatua ya robo fainali ya sita ndani ya misimu 7 katika michuano hiyo inasimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Tunamaliza na habari ambayo imeandikwa hapa bwana kutoka The Gunners Saka, ndoto yangu ni Ballon d'Or. Jamaa anaitamani Ballon d'Or.
Ndio.
Sawa, mimi nimemaliza hivyo kwa upande wangu.
Tuhitimishe na gazeti Mwananchi Tanzania ukurasa wa nyuma lenyewe linaandika hapa, Simba hesabu moja kwa moja kwa Mkapa.
Sawa.
Simba ni hesabu moja tu kwa Mkapa. Sawa? Unaona kwamba ushindi wa tofauti ya mabao matatu au zaidi ndio matokeo pekee ambayo Simba inayahitaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo dhidi ya Al Masry.
Jasho lazima litoke mzee wangu.
Fadlu anasema hivi, tunahitaji mabao matatu ili tufuzu nusu fainali. Tumefanya mazoezi kuhakikisha tunapata mabao mengi zaidi.
Yaani bamutu batalokota benyewe kunyavu.
Benyewe.
Yaani ni mwendo pa unarudi pa.
Sasa hapa yeye amesema yes, tunahitaji magoli matatu, ila si mazoezi yetu tuliyofanya
Ni ya kupiga hizo goli tatu.
nyingi.
Aise.
Mara mwisho hapa Mwarabu kufa nyingi, alikufa 4. Ilikuwa ni CR Belouizdad dhidi ya Yanga. Nakumbuka? Ilikuwa makundi ile.
Nakumbuka ya.
Na alikufa 4.
Kwa hiyo Simba wanataka kutengeneza record yao.
Kama itawezekana sawa.
Kama linawezekana kwenye soka, anasema hakuna kisichowezekana kwenye soka.
Eti
Wewe ulijua kwamba ni kutoa kidogo Real Madrid atachezea vile?
Real Madrid. Nilijua. Sawa, wala sisi tunahitimisha hivyo kwenye kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Japo kwa uchache, kwa ukubwa zaidi jipatie nakala yako ya magazeti ambayo tumeyasoma haya. Tuko na gazeti la Nipashe, tuko na gazeti Mwananchi Tanzania, tuko na gazeti pia Mwanaspoti katika michezo na burudani.
Yes.
Mimi ni Justin Kosan, mwenzangu ni Leto Matwani. Unaweza kutufuata pale Instagram ukiandika Rushuli_TV_ unatupata kwa uzuri zaidi, lakini pia kule TikTok pia tunatumia Rushuli TV.
YouTube.
YouTube ngoni mwachie Leto sasa.
Okay. YouTube channel tunatumia Rushuli TV, pia una nafasi ya kuweza kushare, ukalike, ukacomment, lakini pia unaweza ukasubscribe ukawa wa kwanza kabisa pia, alafu gonga alama ile ya kwa mpigo ukipata tunapata notification kwamba hao wamepandisha magazeti yao, hao wamepandisha stories za entertainment, hao wamepandisha stories za kijamii na nyinginezo ambazo Rushuli TV tuko hapo tunazi update kila siku.
Yeah. Kengele ile ukibonyeza ile.
Yeah.
Sawa bwana, nyuma ya kamera Mr. Nyoka. Asante na kwaheri.